Nisikilize mimi ninavyokuambia. Uwezo wa Diamond kutoa milioni 10 upo na zaidi, hata bilioni upo. Moyo wa kutoa eti nampa golikipa wa Yanga milioni 10 hana.
Sasa ametoa sasa.
Hana huo moyo.
Ameshatolewa sasa.
Ametoa wapi? Kapewa, ile ni biashara, kapewa bana, ionekane wewe umetoa na wewe ganji yako hii hapa. Mimi nakwambia leo, nakula mate yangu. Nakwambia PTV hakuna siri itakayotokea Bongo ama Afrika Mashariki alafu ikawa siri Mr. Pimbi nisijue. Nakwambia Mr. Nimekwambia hivi. Mimi nina mafaili yako hapa, sijui utamgusa nani. Nina mafaili yako hapa natembea nayo. Ma celebrity wote. Mimi hakuna siri utakayosema hii ni siri Mr. Pimbi asijue. Hiki kiduku hiki, hiki kiduku hiki kimejaa network na kina mafaili ya watu wote, ma celebrity wote. Kiduku hiki unachokiona hiki. Humu baba kuna madini yamejaa tu. Yanafukuta hivi. Yanafukuta hivi.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Tuliona jana Diamond alimzawadia ama alitimiza ile ahadi ambayo aliahidi kumpa Diarra goalkeeper wa Yanga dola 4200 ni sawa na milioni 10, 10 milioni hizo Diamond alimwagia Diarra wa Yanga. Niliona pale Mr Pimbi umeandika ujumbe mrefu kweli kweli kwenye Instagram yako ukasema kwamba huo ni mchongo. Unadhani kwa nini unapinga milioni 10 ambayo Diamond alimpa Diarra? Unapinga ili iweje sasa na unalenga nini kwa mashabiki?
Mimi napinga mpaka kesho na nakwambia zile pesa Diamond alizotoa milioni 10 kwa yule golikipa Diarra ni za mchongo, sio za kutoka mfukoni mwake. Kwa ile ni biashara, Ni business.
Business.
Na lile swala kuna watu nimeona komenti zao, oh, engineer alikuwa yuko nani Algeria, waliongea vipi? Hii ni mipango. Hii ni mipango. Yanga inajulikana muda mrefu imeingia finali. Kwa hiyo mipango ilitengenezwa mapema kwamba tumechukua, hatujachukua, makubaliano yetu ni haya, fanya hili. Kwa nini Engineer Hersi alifanya hivi? Kwa sababu moja ya watu ambao wana influence kubwa ni pamoja na Diamond Platnumz, ushawishi mkubwa, akifanya jambo nchi inaitika na Afrika Mashariki inaitika. Kwa hiyo wao waliingia kwenye lile swala kwa niaba ya kufanya promotion kwa klabu ya Yanga kufika nusu finali, kwa sababu tukumbuke Diamond Platnumz anafuatiliwa around the I mean Africa. Afrika nzima anafuatiliwa. Kwa kitendo cha yeye Diamond kuposti na ikaposti kwenye mitandao yake ya kijamii ya TV zake na redio zake zile, inaipa nguvu klabu ya Yanga
kwamba nina zawadi ya Diarra mimi.
Kwa hiyo ile watu walitizamia kwenye kuipa promotion klabu ya Yanga, kuongeza ukubwa. Kuna mtu mwingine akasema, tena alikuwa ni mchambuzi Jacobo Mbuya, akaniambia kwani Yanga inahitaji promotion? Nikamjibu tu simple and clear, kama Real Madrid, Man City, Liverpool, Manchester United vina fan base kubwa worldwide na vinafanya promotion kila siku. Zikiwa ile kwenye pre-season wanaenda Asia, wanaenda Marekani kwa ajili ya kufanya pre-season, wanaenda Dubai, ile ni promotion, ile ni kutafuta kuongeza fan base. Umeelewa? Hakuna klabu wala mtu yoyote atakayesema mimi tayari nina mashabiki wote, sihitaji kuongeza mashabiki. Kwa nikamjibu Jacob Mbuya, mchambuzi yule, nikamwambia we unaona Yanga haihitaji promotion, Yanga ni nani? Kama Al Ahly, klabu kubwa barani Afrika, inahitaji promotion na inafanya promotion, Yanga ni nani? Kwa hiyo kuna watu hawajaelewa na wamelivaa hili pasipo kuelewa mantiki yangu ya kuzungumza hivi. Mimi nataka nikwambie na ninarudia tena, ile ni promotion. Diamond uwezo wa kutoa milioni 10 anao, ila moyo wa kujitolea milioni 10 hana.
Eh?
Diamond Nisikilize, zile baba wamepeana nyuma ya kabati.
Sasa zile dola.
Nisikilize mimi ninavyokuambia. Uwezo wa Diamond kutoa milioni 10 upo na zaidi, hata bilioni upo. Moyo wa kutoa eti nampa golikipa wa Yanga milioni 10 hana.
Sasa ametoa sasa.
Hana huo moyo.
Ameshatolewa sasa.
Ametoa wapi? Kapewa, ile ni biashara, kapewa bana, ionekane wewe umetoa na wewe ganji yako hii hapa. Maisha yaendelee. Angeanza kwanza kumpa nani Lava Lava. Kafuta picha zote Instagram.
Lakini pia nimeona Diarra ambaye golikipa wa Yanga anasema kwamba nashukuru sana Diamond kwa support hiyo, kwa kuona uwezo wangu na kunisupport kwa milioni 10. Diarra amemshukuru Mondi.
Yeye hajui kinachoendelea kwamba nyuma ya kabati kuna watu wamekaa wakazungumza wakafanya biashara. Yeye hajui.
Diarra hajui.
Hajui chochote na hakuna anayejua. Ile ni siri.
Diarra kapongeza tu pale, kashukuru basi.
Kashukuru na yeye anajua kapewa kweli. Hajapewa kweli. Ile ni hela imetoka kwa Hersi ikaingia kwa Diamond, na Diamond naye akaichukua akaikabidhisha kwa Diarra kama zawadi, lakini ile ni biashara ambayo wamekubaliana. Na Diamond kufanya vile kalipwa.
Kalipwa na nani?
Na Engineer Hersi. Unafanya masiala kalipwa. Nakwambia nimekwambia hivi. Mimi nina mafaili yako hapa, sijui utamgusa nani. Nina mafaili yako hapa natembea nayo. Ma celebrity wote. Mimi hakuna siri utakayosema hii ni siri Mr. Pimbi asijue. Haipo duniani. Mimi nakwambia leo, nakula mate yangu. Nakwambia PTV, hakuna siri itakayotokea Bongo ama Afrika Mashariki alafu ikawa siri Mr. Pimbi nisijue.
Unajua Diarra au sio?
Nakwambia hivi, mimi nina connection. Nina network.
Lakini watu wanakupuuza Mr. Pimbi.
Wapuuze wasipuuze, lakini kuna siku watakuja kusema Pimbi you are a genius. Kuna siku wewe acha saizi wapuuze. Na najua kuna wengi wanachukua na matusi, wanaongea, lakini nakwambia hivi, wapuuze, wasipuuze, kuna siku watakuja kuniheshimu.
Wewe kiduku unazingua na kiduku chako wewe.
Sawa, lakini kiduku kimejaa madini, kimejaa busara, kimejaa hekima. Hiki kiduku hiki kimejaa network na kina mafaili ya watu wote, ma celebrity wote. Kiduku hiki unachokiona hiki Na brichi yake.
na brichi yake.
Humu baba kuna madini yamejaa tu, yanafukuta hivi.
Yanachemka.
Yanachemka, ni wewe tu unagusa engo gani? Mimi nikufumulie.
Mondi atakutafuta akutie kitasa.
Namtamani Diamond. Namtamani. Wewe unasema yeye atanitafuta, mimi namtamani.
Aje kufyatulie.
Aje nifatulie tufyatuane.
Sawa, neno moja kwa Diamond kwa jinsi anavyoendelea kwa sasa hivi kwenye muziki.
Aweke jitihada, abadilishe system ya mziki wake, sababu mziki wake umeanza kupotea, mziki wake umeanza kufifia. Kwa hiyo asipobadilika kuna madhara makubwa yanakuja mbele. Mimi ni Mtanzania, mimi ni binadamu kama yeye, ni msanii kama yeye. Kwa hiyo unapoona msanii mwenzio kuna jambo haliendi sawa kwa upande wake, sio vibaya na wala sio dhambi kumshauri. Kwa hiyo mimi namshauri kama Mtanzania mwenzangu, nafurahi nikiona mafanikio ya Diamond, Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine. Roho yangu hainyoki nikiona watu wanazidi kudidimia. Na ndio maana nimejitolea, ndio maana leo naitwa mzee wa busara, mzee wa fakti, mzee wa kubeba mafaili.
Sawa sawa. Bwana huyo ni Mr. Pimbi, wengi mnamfahamu yeye muda wote ni kutema nondo mwanzo mwisho. Mr. Pimbi bado anapinga milioni 10 dola 4200 ambayo Diamond alimzawadia Diarra yule ambaye mtaalamu kabisa wa kupangua mishale penalty. Sasa Diamond kwa sababu ana mambo yasiwe mengi, ngoja nimzawadie Diarra hapa milioni 10, na wengi mliona, lakini pia mliona tabasamu la Diarra, lakini pia tabasamu ama furaha ya mwanamuziki Diamond Platnumz akimpa pale mtonyo ule Diarra. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana kuhusu madini na fact ambazo Mr. Pimbi mzee mwenye madini yake amezungumza kupitia PTV Tanzania. Lakini pia unaweza kuzungumza chochote, kitu gani ambacho unakipenda kwa Mr. Pimbi, lakini pia kitu gani ambacho hukipendi kwa Mr. Pimbi. Comment hapo chini chochote ambacho unajisikia ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, au sio?
Unafuatilia PTV Tanzania